Sitaki lawama na wewe na sipendi kugombana na watoto wa nje ya ndoa. Tuheshimiane Semeni. Niachie mume wangu. Fanya maisha yako. Kama umeshindwa kutafuta bwana, nenda kajiangalie, kajichunguza na matatizo gani upate ustirike. Sio kwa ume za watu. Koma, watu watanilaumu, umesikia? Hii vita haitoisha.
Wewe, mimi naitwa Semeni. Naitwa Semeni Mchaluko. Sijui unaelewa? Mimi wazazi wangu walikunileta duniani kwa bahati mbaya. Nilizaliwa mimi nikatunzwa. Kitovu changu kimetupa baharini. Sawa? Sijui unaelewa?
Nitafanya nini? Nini unitishi? Nimekufumania afu unaniletea kiburi. Alafu wewe mambo ya kuingilia mapenzi yetu koma. Hasa sikilizia milioni nitakavyomfanyia kaka yako.
Mfuate kapigana naye. Kakangu kazi umekaa umlizishi tu kazi. Mfuate uone. Muangalie yule ndio Jafari. Upo.
Koma wewe.
Subutu.
Dapili, jamani, mambo za siku nyingi.
Wewe vipi? Eh? Eti huyu vipi hapa? Sinaongea na wewe au? Nauliza huyu hapa amefuata nini? Na ilikuwaje? Taarifa umempa nani kama kuna mtu anakuja? Kwa hiyo unajifanya bubu au? Naongea na wewe. Haya. Nyinyi hapa si mliondoka mlihama hapa. Haya, kilichokuwasha ukaja leo hapa kwangu tena bila taarifa. Ulimwambia nani? Sinaongea na wewe.
Jamani Dapili, sasa kwanza nimefika mimi.
We koma. Umefika kwenu hapa. Una undugu na sisi? Una undugu na hawa? Haya, wewe niambie, huyu ndugu yako? Bora hata angekuwa ndugu yako ningejikaza. Lakini huyu kwangu unakuja hivi, huko mtupu, umevaa ovyo. Muangalie kwanza vinani viatu vyake kavi ngalawa. Hivi. Hivi kwa nini unapenda kujiamlia vitu ambavyo hujaambiwa? Ilikuwaje kupokea mgeni bila taarifa? Ulimwambia nani? Wewe unanipanda kichwani eh? Unataka kujifanya hapa ndo umeolewa, wewe ndo mwenye nyumba. Wewe ndo mke hapa. Mimi ndo mtu wa maamuzi. Aje huyu asije huyu. Hiyo tabia ya kujiamlia maamuzi yako ukome. Si umenielewa? Sinaongea na wewe.
Usikize nikwambie. Haya maswala hayakuhusu. Tumeelewana vizuri?
Afu wewe usinipande kichwani. Wewe binti, kama umekuja na meno ya juu, kuwa makini. Umenielewa eh? Nitayang'oa hayo. Mimi sipendi masiala na sitaki ujinga. Haya, niambie kwanza, umekuja hapa unakaa muda gani? Nakuuliza wewe.
Umekuja hapa unakaa muda gani? Mimi ndo mama mwenye nyumba eh? Mimi ndo mke wa Jafari Super. Nataka kujua unakaa muda gani. Wewe nitakutimba sasa hivi.
Kwani vipi?
Achana naye chizi. Kwani umemsahau?
Yaani huko kumebadilika. Yaani utafikiri nimekaa miaka 10, kumbe wala.
Umeanza hivi tena.
Ah, kumebadilika kweli. Sasa vitu ninavyoona naona ni tofauti, kwani nisiseme?
Kwa ushazoea kwenda kukuta makorosho na maembe tena. Unyonye nyonye leo unasema kumebadilika.
Sio kwetu bwana. Kwenu kwenu tu.
Bado sasa. Mpaka mwezi wa 12 hapa.
Nimechoka kweli. Ni mazingira tu kuyazoea. Mwanzo nilipofika huko nilikuwa mshamba dada. Kila ninachokiona nakishangaa. Uone sijui gorofa unashangaa lina mwisho hili, kumbe mwisho upo. Sijui uone nini, kila kitu nilikuwa mshamba, lakini sasa hivi mjanja pa kuweka hakuna. Yaani wewe unavyotaka sasa ukifika na kupeleka popote. Alafu inabidi sasa hivi nikiondoka twende wote, acha kukaa kijijini ushamba ushamba tu uishi.
Ah, mwenzangu nitawezea wapi? Nishazoea kuvaa madela yangu mimi na mtandao kama hivi. Wewe sasa hivi unavaa vimini hivi. Ah, nitawezea wapi? Ndugu yangu.
Mimi niko na vaji.
Ndio hivyo nakwambia sasa nitawezea wapi?
Tena zaidi ya wewe, yani nikivaa najitundika kanga mimi nini mimi sasa hivi unaonaje? Utabadilika bwana. Kwanza huo ni ushamba. Yaani mtu wa mjini ambaye hajawahi kufika huku, akija akakuona upo hivyo, ai, amkui wala muendelee. Inabidi uende mjini ubadilike dada. Sasa hivi mavazi ndo haya utandawazi, naomba mbadilike. Sio mtolea macho.
Wewe tena. Sasa hivi unasema sema mbaya kishamba wakati tuko tunavaa wote hapa.
Wewe naye ukianza kung'ang'ania kitu mtu achane nayo. Basi tuachane nayo, maana wewe ukianza kuongea umalizi. Mwenzako unajua nimepigwa na mambo wazi.
Vipi tena?
Pili, ndio kunifanyia nini pale nje? Yaani vile alivyoniangalia, kama nimemkosea kati ndo kwanza nimefika mimi jamani. Habadiliki yule dada toka nilivyomwacha mpaka sasa hivi yuko vile vile.
Sikiza nikwambie shoga yangu. Yule pale mwenzio ndo alivyo. Tena ndo sasa hivi ndo kazidisha. Wewe umemwacha kidogo nahisi bado. Lakini sasa hivi ndo yupo juu. Yaani kama ndo jina lake lenyewe.
Jamani sasa mimi nitamweza kweli? Kwa sababu tu tulivyokuwa hapa kijijini nyumba yao ile naiona mimi napita mita 10. Sitaka hata kuongea naye. Haya hapa pua na mdomo huyo hapo namuona, yani katoka kaingia kaingia katoka huyo. Nitamuweza mimi huyu kujibizana naye, nitaweza mimi.
Sikiza nikwambie. Wewe pambana naye. Yeye akiuwasha na wewe muwashie. Ukisema yeye uwashe wewe uzime ndio sasa kama unatoa maji kwenye kinu. Yule anaongea sasa hivi tena ananiburuza, yani nilikuwa namvumilia, lakini sasa hivi ndugu yangu na mimi tena namjibu tunavyoishi wote hivi hivyo, tunapiga na mimi nampigia huku. Akileta huku na mimi namletea huku. Maisha yanaenda.
Nitaweza shoga yangu, unanijua mdomo wa kuongea sina. Kugombana na mtu nguvu sina, huu mwili tu. Yaani siwezi chochote. Labda wewe huko shoga yangu utanisaidia.
Wewe tena na uoga wako haujaacha tu, asema ogope pili maboga yule kaja kubogea kweli, shauri yako.
Wewe bwana ufanye, maana sasa hivi tupo ni yaani limepungua. Alafu kama unafanya vitu ubadilishi kidogo, mgeni nimekuja, sio nipiga piga hapo.
Foto shauri yako. Ngoja nikafanye mambo hapo.
Haya, fanya mambo haraka bwana, maana nasikia huku kuna Basi nani hapo eh? Fanya haraka haraka. Sio sasa ndo mambo yenu yale ubadilishe leo mgeni nimekuja.
Ugali na mlenda.
Ah, sitaki.
Ehe. Hivi ulizani hatukutani eh? Hivi wewe Semeni kwenye hiki kijiji unajikuta nani kwanza? Una nini hasa unacholingia wewe? Hivi wazazi wako walikuweka chini kabisa wakakufundisha jinsi ya kuishi na watu? Hivi wewe Semeni mimi unijui? Wewe kunifanyia hivi kweli? Nakuja nyumbani kwako tena unatamba. Mume wangu unichukulie, alafu nitambie. Hivi wewe Semeni wakunichukulia mimi Jafari Supa wangu? Ukuona wanaume wote kwenye hiki kijiji mpaka umchukue bwana wangu? Sitaki lawama na wewe na sipendi kugombana na watoto wa nje ya ndoa. Tuheshimiane Semeni. Niachie mume wangu. Fanya maisha yako. Kama umeshindwa kutafuta bwana, nenda kajiangalie, kajichunguza na matatizo gani upate ustirike. Sio kwa ume za watu. Koma, watu watanilaumu, umesikia? Hii vita haitoisha.
Wewe, mimi naitwa Semeni. Naitwa Semeni Mchaluko. Sijui unaelewa? Mimi wazazi wangu walikunileta duniani kwa bahati mbaya. Nilizaliwa mimi nikatunzwa. Kitovu changu kimetupwa baharini. Sawa? Sijui unaelewa?
Unajua wewe hauna akili sana wewe mtoto. Yaani wewe hauko sawa. Ungekuwa unajielewa, usingekuwa unabwabwaja maneno unalopoka lopoka unajiweka kifua mbele. Wewe nani kwanza? Kipi kikubwa ulichokuwa nacho? Wewe nitakuja kukufanyia mbaya, watu wanione mimi nuksi. Sawa? Eh? Mume anauma. Tena anauma sana. Chunga, kaa mbali na mimi. Tuheshimiane Semeni.
Thubutu, thubutu, hebu jaribu kama unaweza. Hey, labda unifahamu vizuri wewe. Mimi mwenzio nilivyotunzwa, nilifungwa kila kitu. Siogopi kwa uchawi, silogwi kwa chochote. Hata ukija hivi macho kwa macho, mimi siogopi. Ndo Semeni Mchaluko naitwa. Wewe kama unawaburuza watu, waburuze hao hao makapuku wenzio, sio mimi. Sawa eh? Mimi siogopi chochote.
Semeni, nadhani umenisahau. Mimi ndio Pili yule yule. Kwa hiyo nitakuja kukufanyia kitu kibaya. Hiki kijiji wataniona mimi mbaya. Angalia sana, umesikia? Kitovu chako kiwa kimewekwa juu, kimewekwa chini, mimi sijui. Mimi niachie mume wangu. Wewe
Mimi wewe unaona akili una. Wewe mwanamke utakuwa umechanganyikiwa. Eh? Wakumfuata wewe kwenye hayo maugomvi yako wewe na mumeo, sio mimi. Ulitakiwa umfuate mumeo, kakae naye chini ukamuulize nini tatizo. Sawa? Sio mimi unifuate. Wewe umeshindwa kumtunza mumeo, mimi nitakutunzia. Nenda kakae chini na mumeo, nenda ukatafakari wapi umekosea, alafu ndo urudi kwangu mimi. Na ukisharudi kwangu, angalia mada za kuja kuongea na mimi, sio habari za mume wako. Wewe ukishindwa kumtunza mumeo, wenzako tutakutunzia. Alafu sasa mimi kwa jeuri nitampa vyote ambavyo wewe umeshindwa kumpa mumeo. Wewe si umpendi eh? Kazi unabwabwaja. Wewe si kazi yako kubwabwaja. Mwanaume kama mtoto mdogo dada. Eh? Unatakiwa ujue kuitumia nyama ya ulimi. Mimi naitumia nyama yangu ya ulimi eh? Anapata maneno mazuri, maneno matamu. Na hicho ndio kilichomfanya kukimbia. Sawa eh? Wewe tulia hapo, endelea kubwabwaja.
hivi mimi ndio Pili au naitwa Mwajuma? Kweli Pili Maboga mimi? Semeni ananipandishia kifua mume wangu na bado anaendelea kunipandishia kifua. Mbona nimepoa sasa hivi? Naongea na mtu dakika 5 10 sijafanya chochote. Pili, changamka wewe. Mbona nilikuwa mpole mimi? Mimi Semeni ananifanyia hivi? Aha, subiri. Atajua yeye inabidi.
Karibu.
Vipi? Lakini mimi sijaja kwa ubaya. Nimekaa nimeona shoga yangu sikuoni. Na sasa hivi unavyojua maradhi mengi, pengine unaumwa. Nimesema nipite nije nikujulie hali. Ndio unaniitikia mimi hivyo? Kwa namna ulioniitikia mimi hiyo karibu. Semeni kwa heri.
Ah, basi Lema, hebu tulia kwanza. Unajua mimi sina hasira na wewe, wala hii chuki unayoiona sio ya kwako wewe. Unajua Pili ananichanganya sana, na kitu anachokitaka Pili kutoka kwangu mimi nitampatia, kwa sababu mimi namuona Pili anajaribu kunichukua, yaani anachukua, anamtafuta Semeni alipo, na mimi nakwambia mwaka huu nitamuonyesha. Yes, ananirudisha mimi enzi za mwaka 47. Watu tuvae vijola, tufuatane majumbani, tuwekane kati, zipigike mtu aumie, alafu tupelekane kwenye baraza la usuluhishi. Mimi nitamuonyesha, nakwambia.
Hebu subiri kwanza Semeni. Unamsemea Pili wa bondeni au Pili yupi?
Pili Maboga ananichokoza. Mimi kosa langu liko wapi? Eh? Yeye kashindwa kuicheza karata yake vizuri. Eh? Kalamba sijui nini, sijui kafanyaje mwenyewe, kashindwa kuplay part yake kama mwanamke. Mimi Jafari maskini ya Mungu tumekuwa wote toka tupo udogo, tunasoma, tuko pamoja. Eh? Mungu si Asumani, yeye ndo kapata bahati ya kuolewa na Jafari. Lakini Jafari mimi kanifuata, kaniomba, jamani, mimi nataka nini? Nipate pumziko, nipate tulizo kutokana na mdomo wa Pili yule. Si unamjua Pili alivyokuwa na mdomo? Akiamka asubuhi mara akapekechea huku, mara akapekechea huku. Mume kashindwa, kachoka kwa maneno yake, kwa mdomo wake Pili. Mwanaume kashindwa kutulia. Mimi alivyonifuata, anahitaji tulizo, anahitaji faraja ya moyo, na mimi ndio faraja yake. Nimempokea kwa mikono miwili, baba njoo karibu nyumbani kwangu. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Eh? Yeye ananifuata na kuambia mishipa imemsimama, macho yamemtoka, utafikiri sijui kameza kitu gani. Oh, achana na mume wangu, oh sijui tufanye nini. Kosa langu liko wapi? Na ukizingatia Jafari mtoto wa Kiislamu. Maskini ya Mungu, mimi mwenyewe Semeni binti Bushiri, pia Muislamu. Eh? Kaniomba nikuoe mke wa pili, nikuoe mke wa pili. Mimi ni nani nikataa? Eh? Na ukizingatia mimi ukiwenza na ujua dada na uweza tena kwa yule Pili Maboga. Kwa nini nishindwe? Ha!
Usiniambie wewe ndo faraja ya Jafari Super.
Allah.
Eh? Kumbe Jafari alikosa mapenzi. Kumbe Jafari alikuwa anaishi hapati furaha. Nikwambie Jafari, kama ni unajua yule anahitaji mapenzi, anahitaji furaha, anahitaji amani, mpe. Ndio maana namuonaga Jafari kule kijiweni, mara anacheza karata, mara tu kakaa haeleweki, kumbe kwake kakosa mapenzi.
Babu yule mapenzi hapati. Na mara nyingi sisi wanawake ndio tunavunja ndoa kwa mikono yetu wenyewe. Mambo yanakuwa mengi. Kwenye uchumba dada na mapenzi unaweka vitu yani vikolombozo kibao, mapenzi moto moto. Ukishaolewa sasa kuletwa ndani unasahau kila kitu. Sasa kama yeye kasahau, hey, semeni mimi mcharuko, nitamkumbusha vizuri tu.
Sio lakini kwa ugomvi. Sawa, wewe yule muache akipita akiongea, mtizame, mpandishe, mshushe, mnyare, kambembeleze Jafari.
Hapo shoga yangu umenena.
Wenyewe.
Karibu.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Hehe, shoga yangu, bora hata nilivyoiona sura yako. Hivi huyu Semeni mimi ananitafuta nini? Eh? Semeni hivi mimi anijui vizuri eh? Au anajua mimi kwa sababu nimeolewa sasa hivi nimesahau lile timbwili langu vanga langu. Mimi yule yule wa moto. Kwa hiyo vitu anavyonifanyia nitakuja kumfanyia kitu kibaya hiki kijiji nije kupotea au anisababishe niende jela.
Hebu subiri kwanza. Unajua Semeni mimi ni shoga yangu, rafiki yangu yule. Kwani amefanya nini?
Semeni nimemfumania na mume wangu Jafari. Hivi ungekuwa ungejisikiaje? Mimi yule ni mume wangu. Naumia, mume anauma Rehema. Kwa nini anifanyie hivi kama anijui? Amekosa wanaume wote hao, aje kumfuata mume wangu? Kama kazoea ukahaba ndo aje kunifanyia mimi unyama?
Hebu subiri kwanza. Unataka kuniambia Semeni huyu huyu shoga yangu umemfumania na mume wako Jafari?
Nimeona kwa macho yangu. Alafu ananipandishia kifua juu, yani kana kwamba yeye yule ni mume wake. Hivi anajua dunia vizuri. Rehema, sisi kwetu wachawi. Nitakuja kumtupia majini.
Ah,